Unahisi ya kwamba mapenzi ya Diamond na ZUCHU kwa wewe ni sahihi? Unaweza ukamdate bosi wako?
Hey, kama yuko free, I am free. Naona kabisa tunaweza kukutana. I like, kwa nini?
Yule ni bosi wake. Watu wanasema kwamba Diamond hawezi kumdate mfanyakazi wake sababu ZUCHU ni mfanyakazi wake, na wewe una nini la kuweka hapo?
Mindset za watu especially wa Tanzania wana mindset zao and unaacha tu hivyo hivyo kila mtu anavyofikiria.
Kariakoo, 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 Kariakoo. Oya, chap tondoke, chap tondoke. Okay, Laba, what are you going to say? Like, do you know different artists from Tanzania?
Different?
Different artists.
No, but I discovered this guy. I discovered his songs and they are fantastic.
Diamondplatnumz. What are you going to say? What is your comment?
Say goodbye, hello to him, but he was blocked by big bodyguards. Impossible.
So, are you going to take the Tanzanian lady to France?
Yes, sure.
Oh, you are ready to go to France?
I'm not sure.
You're not sure. Is your husband?
No.
No, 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 she's just a good friend.
Oh, good a friend.
Good friend, yes, absolutely.
Your fiancé.
No, she's not. I regret it, but she's not my fiancée.
You say you like the Tanzanian lady, they are beautiful. What are you commenting for the lady? Is she beautiful?
Here, I have seen in the room, she's the most beautiful one in the room. You have a look. She was the most beautiful one, for sure.
This one.
Yeah.
So are you convinced that you're going to take her to France?
I have to convince her. It's not easy, you know.
Can you try like to tell her like, yo baby, let's go to France? Oh, you know her name, you can call her name, like you tell her like, let's go to France tomorrow.
Let's go to France tomorrow.
Only that. I need more than
Allez, thank you guys.
Ah, thank you, thank you.
For me, bye.
Okay, tumeona leo uko na mzungu. Mzungu ana nini?
Personally, Mzungu, like, he is not my fiancé, he's not my boyfriend, he's not somebody to hook up. Ni co-worker, I can say. Ni mtu unafanya naye kazi, basi. Tulikuwa kwenye French Party Embassy kama mmesikia, I don't know kama mmesikia. And then tukasema tupitie hapa Elements, basi. So now kila mtu anaenda kwake.
Labda watu wakikuona hivi na mzungu wanaweza sema labda boyfriend wako na nini. Una nini la kuweka hapo? Watu wa France ni watu wa aina gani kwa wewe kama wewe? Sababu ni mtu ambaye umeshaikuwa naye karibu.
Yani mindset za watu especially wa Tanzania wana mindset zao and unaacha tu hivyo hivyo kila mtu anavyofikiria. You are not supposed to judge someone kwa kumwangalia tu alafu unatafuta your own conclusions, no. Lakini kama mimi mwenyewe najua kwamba ni mtu fulani kwangu, that's enough. Haina haja ya kumprovia kila mtu. Natembea na mtu nimeweka bango like, hey, he's my boss, he's someone, he's someone. Haina maana. But umesema about the French guys, I think they are very cool.
Labda tu tulikuwa wakati unakuja hivi tulisikia mambo ya ZUCHU na nini. Wewe ni nani yake ZUCHU?
Shabiki.
Shabiki, una nini la kumwongelea ZUCHU?
Yes. Ana safari nzuri sana ya kimziki ya mafanikio, asigive up, aendelee. Yeah.
Unahisi ya kwamba mapenzi ya Diamond na ZUCHU kwa wewe ni sahihi?
Huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, it's obvious. Perfect.
Yule ni bosi wake. Watu wanasema kwamba Diamond hawezi kumdate mfanyakazi wake sababu ZUCHU ni mfanyakazi wake, na wewe una nini la kuweka hapo?
It's possible kudate na bosi wako, watu wanakutana katika sehemu yoyote ile, so sioni kama kuna shida. Wa date tu kama wameona kwamba they can mingle, they have something together, it's okay for me.
Unaweza ukamdate bosi wako?
Hey, kama yuko free, I am free, naona kabisa tunaweza kukutana, I like, kwa nini? Kwa nini nijizibie riski kwa sababu no, kwa kweli hapana.
Kweli kabisa.
Yeah.
Labda tu, kwa jina unaweza ukajitambulisha unaitwa nani?
Faraja.
Faraja ameolewa?
Hapana.
Kweli?
Sijaolewa.
Anasubiria nini Faraja?
Time will tell. Yani ndoa haina haraka.
Tumeona sasa hivi penzi jipya la Wema pamoja na Whozu. Faraja anaekaje hapo?
I love their relationship.
Chibaba.
Yeah, napenda yani mtu ukiona tu mtu anapata amani sehemu fulani, it's a very good thing.
Unahisi ya kwamba ili mwanamke aweze kutulia na mwanaume anahitaji nini?
Happiness.
Kwa sasa hivi mbona niko sawa sana, sihitaji msaada wa mtu yoyote.
Kwa baadhi ya watu wanasema kwamba mwanamke ili aweze kutulia na mwanaume anatakiwa na pesa. Wewe unaikaje hilo? Faraja ili aweze kutulia na mwanaume unaangalia michuzi.
Ni pesa nayo ipo kwa sababu tutaendeshaje sasa maisha?
Faraja, la kumalizia malizia sasa, Watanzania wanakuangalia, Kenya, Uganda, una nini la kuambia?
So endeleeni kuangalia Kaskazinimix TV. It's very nice and yeah, hivyo mimi sina kitu cha kusema.
Faraja, tunashukuru.
Asante. Good night.
Kariakoo, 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 Kariakoo. Oya, chap tondoke, chap tondoke.